Bana, kelele zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Bakari Msimu. Kwa nini achezi mechi ya Simba?
Hii hata mimi sasa. Majeruhi.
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 Taarifa ya
Msimbu, ngoja ngoja tuhesabu. Pamba kuna nani? Kevin Nashon.
Kevin Nashon.
Alafu Azam kuna yule fullback yule mtoto nani? Nathaniel Chilambo. Wewe umeona akacheza? Sisi tunakupa special alert ya usajili wetu. Umemwona akacheza wala hata kavaa jezi? Nathaniel Chilambo. Twende Coast Bakari Msimbu. Umemwona kavaa? This is Simba.
Na kesho inasemekana Feitoto hayupo. Naye majeruhi.
Hamna.
Eh?
Fei kesho lazima afanye shughuli.
Fei?
Fei lazima afanye shughuli.
Sasa mmetinga fainali, mnamhitaji nani GB 64?
Sisi yoyote atakayekuja tunamtaka huyu, tunamtaka Mai.
Eh?
Tunamtaka Mai wetu, tushatangulia guest sisi. Tushalipa gharama tayari, tushalipia hoteli, tumekaa, tumekoga, tumevaa taulo, tunamsubiri mtu aje. Kwa hiyo tunamsubiri pale sisi mke wetu nyuma mwiko ndo tunayemgoja. Sasa wale hata akikimbia atatulipa gharama zetu zote.
Kwa hiyo wewe
Kesho asubuhi napanda boti ya kwanza na kwenda Zanzibar kwenda kuishangilia Yanga kwa mara ya kwanza. Kesho kwa mara ya kwanza mimi naenda kuishangilia nyuma mwiko.
Yanga wako Zanzibar, wako Mwanza.
Eh?
Mwanza.
Kirumba?
CCM Kirumba ile.
Wana bahati. Sio wamesema Zanzibar imekuwaje?
Ile Zanzibar ni ligi kuu.
Zanzibar ligi kuu.
Imeanzia kule kutoka kule nenda Zanzibar.
Sasa tiketi itabidi niuze. Nimekata kweli tiketi ujue ya Zanzibar.
Ulikuwa unaenda
Nilikuwa naenda Zanzibar kesho mimi asubuhi.
kushabikia?
Kwenda kumshabikia Yanga.
Yaani leo kwa shabiki wa Yanga.
Hey, namtaka aje. Sasa wewe ushakula karanga. Eh? Kuna kipindi walisemaga wanataka kichwa. Ushakula karanga, ushakula nazi, ushakula mbata, ushakula alkasus. Ushakula vyakula vyote korosho korosho, vyote vya kujaza mwili mafuta. Alafu mchumba akukimbia, wewe utajisikiaje? Na mkongo ushauweka pembeni hapo. Utajisikiaje? Kwa hiyo vitu vyote nishaviandaa, kwa hiyo lazima niende nikamtafute Mai. Nishaenda nishatengeneza mitikasi ya kukodi hoteli. Hoteli ishakuwa tayari. Kwa hiyo tunamsubiri Mai. Kwa hiyo lazima nimpate Mai nyumbani kwao ili nije naye. Asinikimbie. Kwa hiyo tunataka asitukimbie. Sasa alikuwa na hamu ya kukutana na Simba kipindi kile. Mpaka akawa anachukua gari anakuja Bunju. Umesahau? Sasa alikuja Bunju akawa anatutaka sisi ile mechi ya tano, alitufunga mechi ya tano. Sasa hivi sasa sisi tunamtaka. Sasa hivi hawana hamu. Wana Yanga wenyewe wanakuambia afadhali tufungwe. Yaani leo mimi nimekaa na mwana Yanga asema kwa Simba hii. Kosi alichofanywa hichi afadhali tufungwe. Hawana hamu.
Wanasema
afadhali tufungwe kwa Simba hii. Sasa pale ndugu yangu chuma nne afu Haula yuko nje.
Haula hajacheza.
Haula yuko nje, chuma nne zile. Haula yuko nje. Mpanzu leo alikuwa kama anapasha pasha tu. Wewe bwana acha masiala. Kapombe yuko nje. Chuma nne Herushi ni nje, Tule nje, watu wanatolewa. Wanaenda kupumzishwa. Umeelewa? Mtu kana chuma nne ile, Haula yuko nje. Haula angekuwemo mle ndani. Sasa ndio dabi ile. Haula unajua mpaka sasa hivi kama mimi nahesabu kama hajacheza dabi. Mechi ya Zanzibar alitoka dakika ya 8 sio ya 9 aliumia. Mechi ya pili hapa hakucheza. Umeelewa? Hii ndo sasa. Hii ndo mechi yake aje.
Maisha yanaenda kasi. Leo unamhitaji Young Africans.
Kaka, mechi tatu tumempiga mbili suluhu moja. Unachaje kumhitaji huyu?
Lakini ni kama imerejea GB 64.
Wamerejea?
Performance yao imerejea GB.
Hizi game zao za kupretend. Wewe umeona mechi ya leo hii? Hivi utakuwa na hivi kweli Hans Rafaeli anaposema kwamba ninapocheza, ninapoiangalia mechi ya Simba ninavutiwa, na enjoy. Hivi Hans Rafaeli unaweza kwa mpira huu uliochezwa hapa na Coast unaweza ukamkatalia?
Kila mtu lazima enjoy.
Sasa lile pira la juzi hebu angalia ile migoli. Na wale Fountain Gate. Hebu angalia ile migoli. Hivi una enjoy nini sasa pale? Pupu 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 Pacome goli. Pupu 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 goli. Hamna mpira. Umeona leo hii? Ta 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 Libese ta ta. Maema kamtangulizia, chukua mmoja chukua wa pili kule. Chuma ya pili pa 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 imepigwa pa Libese ndani Kibabage waya. Ta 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 Chama waya. Yale ndio magoli yanayotajika.
Ali kama nawaambia mnazungumza sana na kusema kwamba mechi zenu ni ngumu. Kama ni ngumu tafuteni ligi nyingine ya kucheza.
Anataka tukimbie, tutafute ligi wapi? Sisi tunazungumza uhalisia wa mpira, wakae wao kwenye uhalisia wa mpira. Ligi yetu sisi ni ngumu, iko vizuri. Wao ndo wanaiharibu ligi. Si umeelewa? Wao ndio wanaifanya nini? Wanaiharibu ligi. Mechi zao hazina intensity.
Yaani intensity ya mechi Yanga haipo. Wakae kwenye uhalisia wa mpira. Hii ligi itakuwa ni bora sana. Lakini wao wakae kwenye uhalisia wa mpira. Ni michongo michongo tu.
Michongo michongo.
Lakini GB, kuna lingine ambalo Ally Kamwe alizungumza kwamba Pacome Zouzoua sasa hivi amerejea, alikuwa yuko majeruhi na sasa hivi anasema kwenye kila mechi anatarajia kufunga. Wewe unazungumziaje hiyo?
Bwana Pacome alikuwa majeruhi. Dabi ya Meja Samuel ya kucheza Pacome?
Anasema kacheza huku magoti yanamuuma.
Magoti yanamuuma.
Mimi nauliza tu akucheza, sasa amerudi. Ina maana si alikuwa hayupo? Kinachokuwa kipo kinakuwepo uwanjani. Mechi ya Dodoma Jiji Pacome hakuwepo? Si mechi zote yupo. Amerudi vipi yani?
Alikuwa anacheza magoti yanauma.
Yanauma. Vichekesho. Tunapoambiaga Pacome ana majeraha mpaka kwenye anaenka za meno, wanabisha. Mimi Ally Kamwe anipigia simu ananitukana. Yule mchezaji ameshakuwa mtu mzima. Unajua watu wa Yanga wengi shida wanaishi kwenye propaganda. Wanadanganyana. Watu wa Yanga wengi wanajua Pacome ni miaka 26. Pacome ni 30, ni 30 plus.
30 plus.
Si umeelewa? Pacome 2012 fainali ya nani ya Zambia na nani na Ivory Coast. Pacome ni mchezaji mdogo anajifunza kitu, yuko kwenye benchi akichezea African Sport. Si umeelewa? Chama yuko upande wa nini akitokea Power Dynamo. Yuko kwenye timu ya taifa, ni wachezaji wadogo. Wametoka kwenye under 20. Sasa piga mahesabu 2012 mpaka leo Pacome bado anacheza mpira wewe na miaka 19. Haya, tuchukue 26 tutoe 2012. Pacome alicheza mpira na miaka mingapi? 13 au 12?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba
Yule ni 35 plus. Kwa hiyo yule umri wake ushachoka. Yaani Pacome, si unamwona Chama? Chama akabebeshwa majukumu Simba. Ana majukumu Chama ya kusema itafutie ushindi Simba.
Kila mchezaji.
Yaani ni mchezaji wa kuonyesha matukio muhimu ambayo vivutio katika nini, katika klabu ya Simba. Lakini shughuli nzima ya nani aitafutie matokeo Simba, kaachiwa Libesegwe, kaachiwa Aula, kaachiwa Mpanzu, wenye umri wao. Chama yeye ni vile vionjo na vilainishi, umeelewa? Vionjo vya mpira vya kuibrandi Simba. Yaani kazi ya Chama aliyopewa ni kuibrandi Simba. Kwa mfano, umeona lile goli la Pascal, ameshaibrandi Simba, dunia nzima wanajua Simba iko Tanzania na kuna goli limefungwa na Chama na kuiongezea kipato Simba. T-shirt zimetengenezwa, zimeuzwa za goli la Chama. Mlio wa simu hela zinaingia Tigo na Voda. Ndo kazi ya Chama, ndo kazi itakuwa hiyo ya Pacome, sio kumbebesha majukumu. Timu ishapotea, haya Chama kimbia na mpira wewe, upige pige chenga mpaka utupatie goli. Sio wachezaji wa hivyo, wale umri ushaenda. Kwa hiyo Chama, Pacome alitakiwa kama Chama, shughuli inafanywa na kina Libesegwe, kina Aura, kina Mpanzu, kina Suleiman Mwalimu, kina Kibabage. Umri wao bado unaruhusu kuitumikia klabu kwa nguvu zote. Chama yeye kazi yake kuonyesha vile vitu muhimu na kuwahamasisha wale na kuwaonyesha njia za mpira zipo wapi na kupiga pasi za mwisho.
Kazi ya Chama
Possession ndo kazi ya Chama, ndo Pacome. Lakini Yanga Pacome wanamtumia vibaya. Yanga Pacome ndio mchezaji ambao wanamtegemea wape matokeo. Yaani timu ishafeli, Pacome ndo atafute matokeo. Ndio maana yule majeruhi hayaishi. Yaani Pacome alitakiwa hivi, Pacome umlete Simba pale. Yaani huku Libesegwe, huku Aura. Una Pacome hata msimamishe namba 9 hapa, una Mpanzu. Sasa mtu hata goli 20.
Kitachimbuka.
Kwa sababu kuna watu watafanya kazi, yeye kazi yake akimbii sana. Ana relax. Ndio kazi anatakiwa Pacome, lakini Yanga Pacome anatakiwa akimbie. Ndio maana yule kila siku yeye misuli inakamata, injury haziishi.
Tunabeba kombe jibi.
Sisi hii federation ishaisha.
Imeisha bado
Hii tushaisha, tumemaliza hili kombe letu.
Bado finali.
Hajawahi kucheza finali Steve Barker afu alikose kombe.
A few moments later.
Historia na kuonyesha. Steve Barker hajawahi kucheza. Stellenbosch ameshacheza finali na Mamelodi Sundowns, Mamelodi Kanasa. Kombe la FA hili. Si umeelewa? Na Simba si tumekutana na Yanga finali kombe la Muungano, alifungwa nani?
Alifungwa na Africans.
Hajawahi kufungwa mechi ya mtoano huyu mwalimu mpaka sasa hivi. Hii mechi ya 34, 33 mpaka sasa hivi. Unbeaten, hajafungwa.
Na hajawahi kurudiana na timu mara mbili, hiyo timu ikanusurika chini ya goli 3. Ndio historia inaonyesha ya Steven Barker. Kwa hiyo hii fainali sisi tushamaliza, ili kombe tayari tushatia kabatini. Hapa sasa hivi tunamwombea mabaya mtani ili tuchukue kombe la ligi.
Shukrani sana.
Asante sana.